Tumekuja kwenye uangalizi wa kiwanda kama alivyokuwa maagizo wa bosi wetu, mwenyekiti wa Secretariat, katibu mkuu wa CCM Bwana Daniel Godfrey Chongolo, kututaka kwamba mtakapokwenda Tanga piteni mkaone kiwanda cha Mponde, maendeleo yake yakoje, na uthibitisho kwamba maendeleo yako vizuri na kuna hatua kubwa sana katika utekelezaji wa maono na maagizo aliyoacha katibu mkuu. Kiwanda kimesimama mwaka 2013, kimekuja kuresume 2022 mwishoni, sasa kinaanza kazi. Kipindi ambacho mlikuwa mnasubirishia majibu ya kiwanda hiki kilikuwa ni kipimo tosha. Angeweza kutokea mtu kupachikiza chuki, fitna, ugomvi, uhasama baina yenu nyinyi na viongozi wenu, baina yenu nyinyi na serikali yenu, baina yenu nyinyi na chama chenu. Lakini mlisimama fahamu kwa kuamini tu kwamba iko siku Mwenyezi Mungu alishaahidi na viongozi wa chama na serikali wameshaahidi ufumbuzi utapatikana. Je, leo ufumbuzi haujapatikana? Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali imejipanga vyema. Kiwanda hiki kikiendeshwa na mwekezaji, serikali imerudi, imetafakari, imeviagiza taasisi zake ikiendeshe kiwanda. CCM oyee! Hii ikimaanisha kama kutakuwa kuna kasoro ama tatizo, serikali itakuwa na fursa moja kwa moja kuingilia katika kupata ufumbuzi. Hakuna tena mtu wakati wa daraja wa kwenda kuzungumza naye. CCM oyee!